Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu wapendwa, leo tunaadhimisha kwa furaha fumbo hili tukimtukuza Kristu aliyefufuka, ameshinda kaburi, ameshinda mauti na ametupatia matumaini mapya kwamba na sisi tuliofufuka pamoja naye tumeshiriki katika ushindi wake dhidi ya mauti na giza, na pia kwa tumaini tulilonalo kwamba pamoja naye tutaishi na Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya fumbo hili la ufufuko wa Bwana. Yu hai katikati yetu, anatuangaza, anatusindikiza katika njia za ulimwengu huu, akitupeleka katika utimilifu wa maisha, yaani uzima wa milele. Tunapoungana na kanisa zima kuelezea au kusherekea kwa furaha ufufuko wa Bwana, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie neema ya kuishi kama wana wa mwanga. Kristo ambaye amekuwa nuru yetu, mwanga wetu, basi aweze kutusaidia sisi nasi tuweze kuwa nuru, tuweze kuwa mwanga, tuweze kuwa chachu ya maisha ya ufufuko katika jumuiya tunamoishi. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. Ee Mungu, umetufungulia siku ya leo mlango wa uzima wa milele kwa njia ya mwanao pekee aliyeshinda mauti. Tunakuomba utujalie sisi tunaoadhimisha sherehe ya ufufuko wa Bwana tupate kufufuka kwenye mwanga wa uzima kwa njia ya kufanywa wapya na Roho wako, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya 34 na aya 37 hadi 43. Petro akafungua kinywa chake akasema, jambo lile ninyi mlilijua, lililoenea katika Uyahudi wote, likianzia Galilaya, baada ya ubatizo aliohubiri Yohane, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndiyo sisi tuliokula na kunywa naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa wahai na wafu. Huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Neno la Bwana.
Somo la waraka Mtume Paulo kwa Wakorintho. Somo la waraka Mtume Paulo kwa Wakolosai, sura ya 3 aya ya 1 hadi ya 4. Mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa, na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai wetu, ndipo nanyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Neno la Bwana.
Ilivyoandikwa na Yohane. Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio, akafika kwa Simoni Petro na yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda. Akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza wa kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaviona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akimfuata, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuwako kichwani pake. Haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwa zongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia na yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza kufika kaburini, akaona na kuamini, kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, leo hii kama ilivyokuwa kule mjini Yerusalemu miaka hiyo mingi iliyopita, siku iliyojulikana kama siku ya kwanza ya juma, baada ya Bwana Yesu Kristo kujidhihirisha hapa na pale au kuwafanya wanafunzi wake wafahamu hii habari ya ufufuko wake, ingawa pamoja na mashaka na wasiwasi, hivi leo siku hii kote kote ulimwenguni Habari ya furaha kuu inatangazwa kwamba yule ambaye Wayahudi walimtambua kuwa ni Yesu Mnazareti, mwana wa Maria na Yosefu, yule ambaye makundi ya watu wa mji wa Yerusalemu walimkana na kumwomba Pilato amtoe kwao ili auawe, wakamuua kifo cha aibu msalabani, na hatimaye wakamzika kaburini, na jiwe kubwa likawekwa katika mlango wa kaburi. Yule ambaye kaburi lake lililindwa na majeshi ya Mayahudi, kanisa linatangaza kwamba amefufuka. Herini sana kwa sikukuu ya Pasaka. Tunatangaza pamoja na kanisa zima kwamba ni kweli, ni kweli, ni ukweli usiopingika kwamba Kristo amefufuka, yu hai, ni mzima, yu katikati yetu, anatutangulia na anatusindikiza katika njia ya ulimwengu, katika historia ya maisha yetu, kila mmoja kwa namna yake, katika historia ya maisha yetu kama kanisa, katika historia ya maisha yetu kama binadamu tuliokombolewa. Yeye ndiye tumaini letu, yeye ndiye amani ya kweli ya ulimwengu. Tumshangilie Kristo mfufuka. Ndugu zangu, ukweli huu tunaoutangaza ni ukweli ambao katika machimbuko yake mwanzoni ilikuwa si rahisi. Injili ya leo inasimulia hali ilivyokuwa asubuhi ya siku ile iliyojulikana kama siku ya kwanza ya juma. Wayahudi waliona siku ya kwanza ya juma ambayo ni leo Jumapili, kwao siku ya saba ni jana, Sabato. Mambo yalivyokuwa katika alfajiri ile ya siku ya tatu baada ya kifo cha Bwana, tunaambiwa asubuhi ile Mariamu Magdalena alienda kaburini. Ameenda kaburini kungali giza bado. Huyu mama anasukumwa na upendo wa pekee kwa sababu anafahamu Bwana Yesu alimtoa wapi. Huyu ndiye yule Magdalena ambaye alitolewa pepo na hali yake ya maisha ilikuwa ni mbaya, lakini Bwana akamhurumia na kwa upendo mkubwa akaonyesha upendo huo wa kimungu kwa kumkomboa, kwa kumtoa katika hali ile, na kuanzia pale akawa mfuasi wa kwake wa karibu. Maria Magdalena akifikiri juu ya huyu Bwana aliyempenda sana, anaenda asubuhi hiyo akitamani kuona tena mwili wa Bwana wake, lakini badala yake hatambui kilichotokea. Anashikwa na mshangao, tena mshangao mkubwa, kwa sababu anafahamu kilichotokea siku tatu zilizopita, kwamba Bwana wake aliuawa na akazikwa, na katika mlango wa kaburi liliwekwa jiwe zito, jiwe kubwa. Lakini anaona sasa kaburi li wazi, na uwazi wa kaburi unamwachia maswali mengi. Hapati jibu juu ya hali hiyo iliyotokea. Na hivyo ndani ya moyo wake, ndani ya akili yake, Mariamu Magdalene anajiuliza ni nini kimetokea.
Anabaki anajiuliza uliza ni nini kimetokea, hajafahamu bado. Nani kwanza ameondoa lile jiwe kubwa mlangoni pa kaburi? Nani? Na mbona pia tunafahamu kwamba kaburi lilikuwa linalindwa? Ni kitu gani kimetokea? Na tena, je, mwili wa Bwana uko wapi? Maswali kama hayo lazima tuone kwamba katika nafsi ya Mariamu Magdalena yalikuwa yanazunguka zunguka katika akili yake juu ya hali halisi ya kaburi, na alichokikuta anaona ni vitu viwili tofauti, lakini mashaka juu ya mpendwa wake Rabi hiyo ya kufadhaika, anaenda haraka kwa wale mitume wawili Petro na Yohana, anawapasha habari juu ya aliyoyaona kaburini, akiamini kwamba wamemuondoa Bwana kaburini. Kwa hiyo jibu alilokuwa amepata ni hilo kwamba wamemuondoa Bwana kaburini. Petro na Yohane nao wakiwa wameshikwa na woga na fadhaa nyingi, wanakimbia kwenda kaburini. Kama kawaida, wazee hatua zao fupi fupi, alafu vijana hatua zao ndefu ndefu. Yohane akawaongoza, ndiyo alikimbia, lakini Petro nafikiri pia alikimbia sana mpaka jasho lilimtoka. Wanapokimbia kuelekea kaburini, wanaonekana kutoamini pia kile ambacho mwanamke amewaambia. Wanataka wahakikishe hiki ambacho Mariamu Magdalena anatuambia kina ukweli gani. Lakini nilikuwa ni namna yao pia kutokuamini kwa wepesi au kirahisi rahisi juu ya ushuhuda wa mwanamke. Mwanafunzi mpendwa wa Bwana anakwenda kwa kasi zaidi na kufika wa kwanza pale kaburini, lakini tunaambiwa hakuingia. Anamsubiri Petro, na ni fundisho pia hapo kwamba wakubwa tuwe tunawaachia nafasi, wachieni nafasi wakubwa ili tuweze kujifunza kwao, tuweze kupata ushuhuda wa kwanza kutoka kwao. Petro alipofika na kuingia kaburini, ndipo na yule mwanafunzi alipoingia, tunaambiwa katika Injili hii ya kwamba akaona na kuamini. Yule mwanafunzi alipoingia akaona na kuamini. Injili ya Yohana anasema kwa maana walikuwa bado hawajalifahamu andiko ya kwamba imempasa kufanya nini? Kufufuka. Mshangao huu ndugu zangu unachukua sura mpya. Yale ambayo Bwana Yesu alikuwa ametangaza wakati wa utume wake, wakati akizunguka zunguka katika Galilaya na Uyahudi, akihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu, kwamba imempasa mwana wa Adamu kupata mateso mengi na kukataliwa na wazee wa wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka, kutoka katika Injili ya Luka sura ya 9 aya 22. Sasa yanatimia. Ufufuo ni ukweli. Ufufuko wa Bwana ni ukweli. Maandiko yametimia aliyosema yeye, lakini pia maandiko ya manabii yaliyosema juu ya mwana wa Adamu. Hata hivyo, wanafunzi wake wanaonyesha kutoamini mara moja juu ya ukweli huo. Ndio maana nimewaambieni kwamba kweli pale mwanzo ilikuwa ni ngumu kweli kuelewa jambo hili la ufufuko. Tumesikia tena mwinjili Yohana anasema, ndipo yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza kufika kaburini alipoingia akaona na kuamini. Swali tunaloweza kujiuliza pia hapo ni kwamba aliona nini na kuamini nini? Aliona nini Na kuamini nini? Maana akasema akaona na kuamini. Aliona nini na akaamini nini? Yamkini aliona yale aliyokuwa ameyaona Mtume Petro aliyekuwa wa kwanza kuingia ndani ya kaburi. Yaani aliona vitambaa vilivyolala na leso iliyozongwazongwa mbali mahali pa peke yake. Kwa hiyo hakuona kingine zaidi ya hivyo, lakini kwa namna ya pekee ni kaburi wazi na ndani yake akaona hivyo vitu. Kwa hiyo ushahidi pekee asubuhi ile kuhusu lililotokea ulikuwa ni kaburi tupu, kaburi wazi na vitambaa vilivyokuwa katika hali tofauti na matazamio yao. Ndio ushuhuda pekee katika Injili ya leo. Kaburi wazi na leso na vile vitambaa. Kwa namna fulani hali hiyo ilionyesha upya fulani. Yuko pale, wako kaburini, wanaona jinsi vitambaa vilivyokaa mle ndani, kama kulikuwa na activity fulani ilifanyika mle ndani. Waliona upya fulani, na upya huo inaonekana ulipelekea wale wanafunzi waone kuwa kuna jambo lisilo la kawaida limetokea. Kuna upya fulani tena unaoashiria uzima mpya pale kaburini. Upya unaoashiria uzima mpya pale kaburini. Sidhani kama walielewa mara moja kwamba hata katika kuonja huo upya na dalili za uzima mpya kwa hali ilivyokuwa, kwamba walielewa mara moja kwamba Kristo amefufuka, kwa sababu walikuwa bado hawajafunuliwa hilo andiko kwamba imempasa Kristo kufufuka. Bado halijaeleweka. Wameonja kitu fulani, lakini bado halijaeleweka kwa sababu walikuwa hawajafunuliwa hilo andiko kwamba imempasa Kristo kufufuka. Hilo. Ndugu zangu wapendwa, tuseme kuwa haikuwa rahisi kwa wafuasi wa Bwana siku ile na wengine hata siku zilizofuata kuamini juu ya jambo hili la ufufuko wa Bwana, maana ni jambo kuu, ni jambo la kimungu. Ufufuko ni tendo la kimbingu, sio tendo la matiba, la kutibiwa au kuwekewa oksijeni kama wanavyowekewa watu oksijeni huko, afu alikuwa anazimia anatoka huko, unaona anaanza kupiga chafya pia pia pia. Hapana, sio hivyo. Ni tendo la kimbingu, liko juu ya mawazo yote ya kufikirika katika uwezo wetu wa kibinadamu. Linamhitaji Mungu mwenyewe, linamhitaji Mungu mwenyewe na neema zake kulielewa na kulikiri kwa uhakika kabisa. Hivyo kufikia hatua ya kuelewa walau kitu fulani mitarafu ufufuko wa Bwana, na hata kulikiri kwa kinywa chetu na kujitahidi kuliishi, ni kwa neema ya Mungu. Ni Mungu anayewawezesha hao wanaomwamini Kristo kuona maana na utajiri wa fumbo la mateso, kifo na ufufuko wa Bwana Yesu. Lilimhitaji pale mwanzoni, lilimhitaji Kristo mfufuka mwenyewe ambaye ni Mungu alidhihirishe kwao kwa namna mbalimbali. Lilimhitaji. Hakuna jitihada nyingine, ingekuwa hakuna jitihada nyingine ambazo Kristo alichukua kama Mungu kujidhihirisha kwa wanafunzi wake, wangebaki na habari ile kama ile ya uongo tutakayosikia huko mbele ya kuzusha kwamba wanafunzi wake walikuja wakamchukua wakaenda zake, au basi kwa sababu ni wanafunzi wenyewe wangebaki na wazo kwamba hawa Wayahudi walikuja wakamfukua wakamchukua wakaondoka zake ili tusimuone tena. Wangeweza kutoka na wazo hilo.
Ndio maana ilimhitaji Kristo mwenyewe ambaye ni Mungu kwa tendo hilo la kimbingu la kimungu ambalo si rahisi kulielewa, ajidhihirishe kwao. Na kwa kweli ndivyo ilivyokuwa kwa wafuasi wake. Kipindi chote ndugu zangu, kuanzia siku ya ufufuko wa Bwana mpaka Pentekoste, siku ya kupaa Bwana, maandiko matakatifu yanasimulia jinsi mfufuka alivyokuwa akiwatokea na kujidhihirisha kwa wanafunzi wake, na alijidhihirisha kwa ishara na maajabu mengi. Alijidhihirisha kwa ishara na maajabu mengi, na wengine walimuona akijidhihirisha mara mbili bado hawaamini. Uone kwamba ilikuwa ni fatiki, ni kazi kubwa, halihitaji sana moyo, linahitaji zaidi Roho Mtakatifu na Mungu mwenyewe na neema zake kufikia hatua ya kulikiri, kuamini na kubaki hapo. Na ndiyo maana hata tutakavyosikia huko mbele, wengine anavyopaa kwenda mbinguni anaambia mtulie kwanza Yerusalemu, mambo hayajakamilika hapo, ili wanafunzi wapate kusadiki na kusimama imara katika imani hiyo kwamba Kristo aliyesulubiwa akafa akazikwa amefufuka, ilikuwa inadhihirishwa zaidi na kazi ya Yesu mwenyewe mfufuka, ili waelewe na ili wapate kuwahubiri watu na kushuhudia ukweli juu ya huyo Kristo mfufuka. Na ndicho ambacho tunasikia katika somo kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume, somo la kwanza. Mtume Petro anaelezea pale kwa uthabiti kabisa kwamba kile ambacho tunaweza kusema juu ya huyu ambaye tunafahamu historia yake kuanzia Nazareti mpaka mwisho wa maisha yake. Petro anasema Yesu Mnazareti, tumesikia Yesu Mnazareti, yule ambaye walimuua wakamtundika mtini, huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika. Unaona, akamjalia huyo Kristo, sio wale, Kristo mwenyewe kudhihirika. Na kule kudhihirika kwake si kwa watu wote, anasema Petro, bali kwa mashahidi. Anasema ndiyo sisi mashahidi waliochaguliwa na Mungu, ndiyo sisi tuliokula na kunywa naye baada ya kufufuka kutoka kwa wafu. Jitihada za Mungu, jitihada za mfufuka mwenyewe kuonyesha ukweli huo, kuimarisha uangavu wa ukweli wa ufufuko wake kwa wanafunzi wake waliochaguliwa na Mungu ili wawe mashuhuda wa tendo hilo la kimbingu na waweze kuhubiri ushuhuda huo au ukweli huo kwa watu wengine. Sasa msisitizo upo hapo ambao ningependa tuweke ni huo: Mungu alimjalia Kristo mfufuka kujidhihirisha. Mungu alimjalia Kristo mfufuka kujidhihirisha. Ni kweli tunasema Kristo amejifufua, lakini ni kazi ya mbingu, ni kazi ya Mungu katika utatu wake. Na Mungu anatenda kupitia huyu Kristo mambo yote anayotaka kuyafunua kwa mwanadamu. Kwanza amleta duniani kwa namna ya ajabu hiyo, alafu akamjaza Roho Mtakatifu, akamuongoza katika nyika, milima, mabonde za Yudea na Galilaya, akahubiri kote kote mpaka mipaka ya Wayahudi ya huko kwa mataifa wasiokuwa Wayahudi, na baadaye anamtia shime katika kuelezea ukweli huo wa habari ya ufalme wa Mungu. Anakuwa naye pale msalabani anapoteswa na anaposhuka kuzimu katika kukomboa watu waliolala huko, kama tulivyosoma katika masomo ya siku ya Jumamosi. Amefufuka. Mungu anatenda kupitia kwake kufunua ukweli wa mambo ambayo Mungu anapenda kutujalia sisi tuliokuwa tumepotea tuweze kurudi katika uhusiano mwema na huyu Muumba wetu. Kwa hiyo Mungu anatenda kwa wote wanaoamini juu ya hilo, hasa kwanza kwanza wafuasi wake wa wakati ule na sisi. Kupitia sisi Mungu anatenda pia mambo ya kiwokovu. Usifikiri wewe mwana kanisa upo katika imani kwa ajili yako. Hapana, Mungu kupitia wewe anatenda mambo ya kiwokovu kwa hali yoyote aliyokuita, kama mlei, kama mklero, kama mtawa, ili uweze kudhihirisha ukweli kuhusu hitaji hili la wana wa Mungu waliokombolewa kusafiri katika uhujaji wao kumwelekea Baba wa milele. Ni kazi ya kila mmoja. Leo hii tunapoadhimisha siku ya Pasaka, ndugu zangu, tunakiri juu ya kufufuka kwa Bwana. Ni vizuri tukajiuliza, je, imani yangu juu ya fumbo hili ikoje? Niko imara kiasi gani katika kushuhudia imani yangu ya Kikristo kwa namna ya pekee ambayo utimilifu wake upo katika fumbo hili tunaloadhimisha siku hizi, fumbo la mateso, kifo na ufufuko. Tujipime, tujitathmini kwa kiasi gani tuko imara katika imani yetu hiyo. Je, naamini na nakiri? Je, nalitunza na kuliishi fumbo hili katika ukweli wake wote kadiri lilivyofunuliwa kwetu na kufundishwa na Mama Kanisa Takatifu Katoliki la Mitume? Nikoje hapo? Je, na babaika babaika? Je, nahangaika? Si ajabu mtu katika hatua yake nzuri ya maisha amekuwa pia padre, amekuwa mtawa, amekuwa mlei anayeaminika, na mwingine ni frateli anajiandaa kuwa padre, ukakuta imani yake bado ni haba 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 haba, kiasi kwamba unaweza kukuta anakimbilia kwingine huko, akitoka hapa anakimbilia kwingine huko. Je, naamini kwamba fumbo hili kweli linanitosha kwa wokovu wangu na pia linatosha kwa wokovu wa binadamu wengine? Je, naamini? Na kama naamini, hayo mengine yanatoka wapi? Tushukuru Mungu, jumuiya yetu haina hayo mambo mengine, kutafuta mambo ya upako, kutafuta sijui vitu gani huko. Jamani, mambo haya mnayasikia hamyasikii huko? Kwa sababu sisi hatuendi huko, hatuyaoni. Kama kuna wengine wako kama Nikodemo wanaenda kwa siri huko, hatujui, lakini sisi hatuendi huko. Lakini mnayasikia hamyasikii, wapendwa? Semeni, mnasikia hamyasikii? Na bahati mbaya unaweza kukuta hata wale wanaoaminika ni wako huku kanisani, wako kwenye nafasi nzuri ya kutangaza imani, nakutana wenyewe wanaingia huko. Mimi sitaki kusema mengi hapa. Basi ni hivyo. Sasa kama ni hivyo, ndugu zangu, tukishajitathmini hivyo, ni vizuri tukikuta kwamba tupo tumuombe Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anadhihirisha, anafanya jitihada za kudhihirisha mambo hayo. Tukazane kukaa miguuni pa Bwana katika neno lake baada ya ufufuko, ili tuweze kukomaa katika kulielewa fumbo la ufufuko, lakini pia katika kuelezea na kulibeba, kuliishi. Tufahamu kwamba Kristo aliteswa, alikubali kuteswa. Fumbo la mateso ya Kristo, mimi najishikamanishaje nalo? Unachukulia mateso yako kama nini? Hata kama kuna mateso ya kujitakia, mateso sijui ya ambayo ni ya lazima, mateso sijui yanasababishwa na watu, lakini hayo mateso wewe unayachukuliaje? Wewe upo kwenye jumuiya hapo, unapigwa na baridi kali, alafu unaumwa na kifua, au basi kuna hili na ile, kazi nyingi. Leo watu wamelala kidogo, asubuhi unaweza ukashawishika kwamba sasa na huko kanisani, mimi Eti bwana, mimi ngoja nipige mbavu zangu, ngoja nipumzike kidogo, kishawishi kwenye masifu ya asubuhi siendi, nalala kidogo, kishawishi. Lakini ungechukua positively ile Ijumaa Kuu ile tena unasema ngoja nijivute tu niende, hata kwa kuchelewa mimi naenda, unaingia pale. Lakini wengi nafurahi, naomba tujipongeze kwa kweli, tumeshinda hilo vita. Asante sana. Asanteni sana. Asanteni sana. Hilo linadhihirisha kabisa kwamba mmeelewa maana ya mateso ya Bwana Yesu huyu mfufuka huyu. Lakini jingine hilo la kuzikwa kaburini, kufungwa na giza na kadhalika. Je, tunaelewa juu ya huku kufungwa kwa Yesu katika kaburi, kuzikwa? Tunalielewa hilo? Kristo alipokuwa amezikwa kaburini mle kwenye giza zito ambalo sasa imagine wewe umeingizwa kwenye kaburi kule ambalo limefunikwa, hebu niangalie hilo giza hilo. Jaribu kuimagine hilo giza hilo. Giza hilo ni giza la dhambi. Giza hilo ni dhambi zako na dhambi zangu, ndiyo giza hilo. Lakini Kristo ameshinda giza, ameshinda kaburi. Kama nimetambua kwamba mimi ni mdhambi, kama nilitambua kwamba mimi ni mdhambi, huyu aliyeshinda kaburi na giza hilo la mauti, kwa kuwa anatushirikisha kufufuka kwake katika lile tumaini tulilotangaza mwanzo la kushiriki ushindi dhidi ya mauti na kaburi, basi tunapaswa tufanye kama anavyotuasa au anavyotuambia Mtume Paulo katika somo la pili. Tuishi kama wana wa mwanga, tuache mambo ya giza. Mambo ya giza ndiyo dhambi hizo, lakini pia tuache kuwayawaya katika imani, tujiweke mikononi mwa Mungu tukisindikizwa na huyu Kristo mfufuka, atuangaze, tutembee katika utakatifu na haki, tutembee katika ukweli na uzima, uzima wa kiroho, uzima wa milele. Kristo mfufuka anabeba alama kadhaa. Alama ya kwanza ni hii ya mwanga ambao tuliadhimisha jana mwanzoni kabisa mwa kesha la Pasaka. Ni nuru inayoangaza, inaangaza ulimwengu mzima, inaangaza maisha ya watu kijamii, lakini pia inaangaza nyoyo za wale wanaomwamini. Kama Kristo ni mwanga huo, anatushirikisha sisi kama anavyotushirikisha kwenye ushindi dhidi ya mauti na kaburi, anatushirikisha mwanga wake. Tukiwa watoto wa mwanga, tuangaze, tusimame imara katika imani na tuitangaze imani yetu, ile imani ambayo mitume waliitangaza kwanza, na sisi tuipeleke mbele kwa maisha yetu na kwa mahubiri yetu na kwa mahusiano yetu sisi kwa sisi na wengine. Tuwe mwanga katika Kristo, tuwe nuru ya Kristo kama alivyosema yeye mwenyewe, mimi ni nuru ya ulimwengu. Wale wanaomwamini na kushirikishwa mafao ya fumbo la Pasaka, wao pia ni nuru. Tuishi katika nuru, wapendwa, nuru ya imani, nuru ya uadilifu pia. Lakini Kristo mfufuka anabeba ishara nyingine. Ishara au alama nyingine ni mwana kondoo, mwana kondoo aliyeshinda. Kule kwa mapadri, sijui na nyie, labda kule kwa mapadri tumeletewa keki, sijui huko kwenu. Siku yetu tumeletewa keki ya mwana kondoo. Masista, asanteni sana kwa kutuandalia mwana kondoo. Hebu tuwapongeze masista jamani. Lakini nafikiri kuna mwana kondoo tutamkata kwenye mlo wetu. Haiwezekani wakatuleta kule, bila shaka kutakuwa mwana kondoo. Mwana kondoo huyu ambaye ana symbolize, anawakilisha Kristo kama alama, ni yule mwana kondoo wa Agano la Kale ambaye alikuwa anazichukua dhambi za ulimwengu, alikuwa anatwishwa dhambi za ulimwengu. Mintarafu jambo hilo, sisi tunatambua kwamba tunapoishi katika dhambi si marafiki wa Kristo mfufuka. Basi tuweke nia na tuweke msisitizo juu ya kujitakatifuza, juu ya kutembea katika utakatifu. Kristo ameshinda si kaburi tu na mauti, ameshinda pia, ametushindia sisi dhambi. Amebeba dhambi zetu huyu mwana-kondoo. Na kama ukitaka kuendelea kubeba dhambi zako, basi umeyataka mwenyewe. Wa kumkabidhi ni Kristo, kama ambavyo tumekuwa tunamkabidhi kipindi chote cha Kwaresma hapa na pale tunapofanya matakaso kwa masakramenti na matendo mengine ya kiroho, hija na kadhalika. Jitihada hizo kwa namna nyingine, katika hali ya kufurahia ufufuko wa Bwana, tunapaswa kuendelea nazo ili tuweze kushiriki utakatifu huu wa huyu Kristo mfufuka. Lakini huyu mwana kondoo amebeba bendera ya ushindi, bendera nyekundu. Hiyo nyekundu ni ile damu, kwa damu yake mwenyewe Kristo ulimwengu umekombolewa. Sisi si wa zama hizi wala wa zama zile ambazo Kristo aliishi duniani, lakini tangu kwa Adamu na Eva huko ametukomboa sote kwa damu azizi aliyomwaga pale msalabani. Mwana kondoo ameshinda, tunaambiwa tumfuate, si ndio? Tumfuate. Bendera yetu ni hiyo nyekundu, kwamba ametushindia, ulimwengu wote umekombolewa, waliolala tangia mwanzo wa ulimwengu na mpaka sisi ambao tuko hai wote tunashiriki kwenye ukombozi huu wa daima ambao Mungu ameufanya, ameutekeleza duniani kwa njia ya mwanaye mpenzi Yesu Kristo. Basi kwa alama hizo tatu twaweza kujifunza jinsi ambavyo taifa la wana wa Mungu waliokombolewa wanavyopaswa kuishi, wanavyopaswa kuenenda katika uzima huu. Wajitambue kwamba kwa njia ya ubatizo na kwa njia ya masakramenti mengine sisi tumekombolewa, tumeshirikishwa katika ukombozi ambao Mungu ameuleta duniani kwa njia ya mwanaye na ametufanya watoto wake. Ni taifa lililokombolewa wote, ni taifa lililokombolewa. Na kwa hiyo tukijitambua hivyo, basi tuendelee kuishi kwa furaha, kujitambua kwamba sisi ni watu tuliokombolewa, si binadamu tu, sio natural man, natural human beings. No, we are glorified, we have been redeemed and we are glorified. Tunabeba utukufu wa kimbingu ndani yetu. Na sasa utukufu huo lazima ung'ae, lazima ung'ae katika njia zetu tuwapo hapa ulimwenguni. Ili ung'ae, lazima tujishikanishe vema na huyu Kristo mfufuka. Lazima tujishikamanishe vema na huyu Kristo mfufuka ili tuweze kung'aa katika utakatifu wa utukufu aliyotushirikisha katika kutukomboa. Mimi niwatakie Pasaka njema yenye furaha, yenye amani, yenye utulivu, na tuweze kukacha, tuweze kuimarisha au kuboresha hizo tunu zinazotokana na ufufuko wa Kristo tulizozipokea kwa kufufuka kwa Kristo, ziweze kukua ndani ya mioyo yetu kwanza, ndani ya roho zetu, halafu tuziingize kwenye jumuiya yetu. Mtaona mambo yanakuwa safi, yanakuwa amani, dunia inakuwa amani, inakuwa na raha, watu mnatazamana, mnatabasamiana tu, mnafurahi, sosi mnakatiana vizuri tu, yani safi, unatoka unarudi, hakuna kuniana mabaya. Hayo ndio maisha ya ufufuko. Alafu kupambana pambana vishawishi hivi, vishawishi Yesu ameshatushindia. Jitahidi kupiga piga vita hivi vishawishi vishawishi na kuvikwepa kwepa. Vingine havipigwi vita, vingine unakwepa. Kinakuja chwacho utaambia kwenda zako. Kuna kaklipu kamoja hivi hao watu wa huko ulimwenguni wanaonyesha. Jamaa anatembea, nafikiri anataka kuona. Anatembea, anakutana na mdada fulani, mdada mzuri, amejipanga yuko vizuri, hapo akitembea hapo mwanaume ana blow. Sasa jamaa anaenda, alivyoona hapa hamna, Akapita hata akapita kwenye maji huko, anazunguka. Hataki kukutana naye kwa sababu katika wana wa ulimwengu wajanja bwana, anasema anaweza kukugusa hivi, alafu kaanza kutabasamu pale. Na amri za Mungu sasa hapo sasa. Amri za Mungu zinaanza kushuka sasa. Mambo mengine yanapanda, amri za Mungu zinafanya nini? Wakati mwingine ni vizuri kukwepa, eh? Wakati mwingine ni vizuri kukwepa vishawishi, usipambane navyo, vingine vipambaniki bwana. Kwepa. Ukiona hakuna njia ya kupita pembeni, unafumba macho pia. Hamna namna. Wewe unafumba macho unaondoka. Au unafanya uso wako unakuwa mbaya, ila sikugusi. Kwani huwezi kufanya filter hiyo? Hebu huwezi kaigiza kama uso wako ni mbaya. Unaigiza tu. Usije akasema this handsome frater, this handsome frater. Kunja uso Mungu. Kunja uso. Unapita kia, hamna kugeuka nyuma. Kwa sababu ukigeuka geuka nyuma tena utaona mambo mengine hapo. Nawatakia Pasaka njema. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba,
Ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo.
Amen. Ndugu zangu, taifa la Mungu, ufufuko wa Kristo ni alama ya ushindi dhidi ya dhambi na mauti. Ni alama ya kurudishwa kwa mahusiano kati yetu na Mungu, mahusiano ambayo yalipotea kwa dhambi. Ujumbe kwetu ni kwamba unao uwezo katika Mungu wa kushinda dhambi hapa duniani. Basi kwa furaha tumuombe Mungu katika Pasaka yetu hii ya leo tukisema:
Kristo mfufuka, utusikilize.
Kristo mfufuka.
Tunawaombea viongozi wa kanisa lako uthabiti katika kutekeleza utume wao kwa waamini, ili kwa uthabiti wao katika kufundisha na kushuhudia imani kwa maisha yao Wawasaidie waamini kudumu katika maisha ya ufufuko yanayodai kudumu katika matendo mema. E Bwana.
Kristo mfufuka utusikilize.
Tunawaombea viongozi wa serikali. Baba, wajalie washike madaraka na kuwaongoza watu kipasaka, yaani kwa njia zinazolenga kuwakomboa watu kutoka katika umaskini, maradhi na yote yanayowazuia watu kuishi kwa furaha huku duniani. E Bwana,
Mfufuka utusikilize.
uwajalie waamini wako kufufuka pamoja na Kristo, waache dhambi na kudumisha utakatifu wa maisha, wakizidi daima katika kutunza furaha hizi za Pasaka ulizotuletea duniani. E Bwana,
Kristo mfufuka utusikilize.
utusaidie kuonyesha uzima mpya wa ufufuko wa mwanao katika bidii yetu ya kuwashirikisha wenzetu furaha yetu, upendo wetu na matumaini yetu. E Bwana,
Kristo mfufuka utusikilize.
twaomba matunda ya ufufuko wa mwanao yatawale katika jumuiya yetu ya seminari. Tujaliwe daima mapendo na mahusiano mema ya kindugu. E Bwana,
Kristo mfufuka utusikilize.
tunawaombea wenye shida mbalimbali, hasa wagonjwa, yatima, wajane, maskini na wote wenye vilema mbalimbali vya kiroho na kimwili. Mungu Baba, uwajalie faraja za Kristo mfufuka kwa kuwaondolea mahangaiko yanayowasumbua. E Bwana,
Kristo mfufuka utusikilize.
uliwajalia Maria Magdalena na wenzake kukuona baada ya ufufuko wako. Tunakuomba uwajalie ndugu zetu marehemu kukuona milele katika makao yako huko mbinguni. E Bwana.
Kristo mfufuka utusikilize. Mungu Mwenyezi wa milele, kwa ufufuko wa mwanao mpendwa Bwana wetu Yesu Kristo, umeifurahisha dunia na kututhibitisha sisi kuwa na matumaini ya ufufuko na utukufu baada ya maisha ya hapa duniani. Baba, twakuomba uyapokee maombi hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.